Chini.
Hiyo ni shangwe. Shangwe la kwanza. Humu ndani kuna Mandonga mwana masumbwi hapa, lakini pia kwa mara ya kwanza nikimuona vibe la Mandonga kwenye kucheza, yani ni hapa leo, siku ya leo yani. Vibe la Mandonga leo.
Wengine watoto wamecheza
Watu wamecheza, ila Mandonga katisha zaidi.
sana.
Mandonga katisha, ametisha zaidi.
Nilikwambia ni kuna vitu ukivitengeneza yeye mazingira, hata yule ambaye amekuja yani na utajikuta naye anakuwa mwepesi ghafla. Nataka big up sana.
Bwana pamoja.
Mzima lakini za home.
Mimi mzima wa afya. Yaani kwanza nimeshukuru nimefika salama nyumbani salama. Ya.
Mimi nimefurahi kukuona bwana.
Na mimi
Kwa mara ya kwanza nilikuwa naona nilikuwa nakuona kwenye mitandao tu, kwenye magazeti.
ya.
Lakini leo ninakuona mubashara kabisa.
Nimefurahi kufika katika media yangu hapa. Ya, na nimeshukuru kukutana na ndugu zangu Mandonga Mtu Kazi, nimekaribia kwenu.
Au sio?
Ya.
Bwana Mandonga, la kwanza, wewe ni miongoni mwa watu ambao ni mastaa sana kwa sasa. Ukizungumzia katika mtandao watu ambao wana trend sana, uweze ukaacha kumzungumzia Mandonga Mtu Kazi ama Karim Mandonga. Bana, hivi la kwanza ni kwa nini Mandonga unahisi sasa hivi kila mmoja anakufahamu?
Ya, yani Mandonga Mtu Kazi, yani lazima afahamike na ulimwengu kwa sababu Mandonga Mtu Kazi yeye ni mtu wa kazi.
Mtu wa kazi.
Ya, na tukisema mtu wa kazi, yani maana anawajali wananchi na yuko nao pamoja hatua kwa hatua mpaka kwenye jambo lake lolote lile anaoliaji Mandonga Mtu Kazi.
Aha. Okay.
Ya, huwa Mandonga akae nyuma nyuma. Ndio maana Watanzania wengi wamependa kumjua Mandonga, sababu Mandonga ni mtu kazi na kae kweli anafanya kazi zake.
Mandonga, katika pambano lako ambalo umecheza hivi karibuni, ulisema kwamba ungemshuti mangumi ya kutosha yule mshindani wako, lakini cha kutokea kwamba wewe ukawa umepigwa, na baada ya shindano kuisha wewe umepata umaarufu zaidi kuliko yule. Nini siri ya umaarufu wako?
Umaarufu huo sasa.
Yaani unajua nini? Mandonga Mtu Kazi ni ndio maana kuna kauli ya kwanza nikwambia Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Yaani Mandonga, yani yeye yuko pamoja sana na wananchi wa Tanzania. Yaani bega kwa bega, hatua kwa hatua.
Kwa bega.
Yaani unakuta kwamba Mandonga yeye anapoenda kupambana pambano lake, cha kwanza yani anakuwa yuko pamoja sana na waandishi wa habari. Yaani wanashirikiana kwa kila jambo. Yuko pamoja sana na wananchi wa Tanzania mpaka siku wanaingia kwenye fighting yake. Kwa hiyo Karim Mandonga hata anapopoteza pambano lake, Watanzania wengi wanakuwa hawajaliafiki hilo swala. Kwa Mandonga Mtu Kazi imekuwaje mbona anapoteza pambano?
Yaani kama kaonewa au inakuwaje?
Umeshaelewa? Ya, inaonekana kama vile ameonewa au pambano lile amezulumiwa Mandonga. Itakiwa Mandonga ashinde lile pambano ili aweze kila mmoja Mtanzania kufurahi. Sasa basi, Mandonga Mtu Kazi huwa moyo wake kwanza una makubaliano na Mwenyezi Mungu. Jambo lolote linalotokea kwake Mandonga analipokea kwa mikono miwili.
Wili.
Sasa kama hivi Mandonga alipopoteza pambano, kwa kweli nimelipokea kwa mikono miwili na namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema hivi, wewe ulompiga mwenzio na yule aliyopigwa kila mmoja ana fungu lake. Wewe fungu lako la kumpiga mwenzio unabaki nalo na fungu lako, na wewe uliopigwa Mungu anakuletea fungu lako la superstar.
Aha. Vile vile.
Yaani ni star wa kwanza duniani, yani Karim Mandonga Mtu Kazi.
Aha.
Yaani huyo ndio star wa kwanza duniani, Karim Mandonga Mtu Kazi.
Mtu Kazi. Sasa watu wanauliza kuona jitu la Karim Mandonga Mtu Kazi, alafu ile kazi ambayo watu wanategemea kuiona ulingoni hawaioni ile kazi. Ni kwa nini ile kazi ambayo unaitambulisha kwamba Karim Mandonga Mtu Kazi, ile kazi hawaioni? La kwanza ulimpa vitisho sana Kaoneka, lakini ile kazi kwamba bwana tunataka tuone kazi bwana Mandonga Ndonga kweli, watu hawakuiona na ukawaangusha watu. Sasa hiyo kazi inatumika wapi?
Ya, yani tukisema kwamba kuangusha watu sio tegemeo la watu na sio tegemeo la Karim Mandonga Mtu Kazi.
Okay.
Yaani mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa sababu gani? Mandonga yuko pamoja na media, anashirikiana nazo. Mandonga katika mazoezi yake anafanya mazoezi kweli ipasavyo. Na ndio maana nikakwambia hivi, Mandonga analipokea jambo lolote lina mkuta Mandonga Mtu Kazi. Sababu kuna ajali kazini.
Nalipokea. Okay.
Ukikutana ajali kazini usipinge ukaanza kuweka mambo mengine ya ajabu. Ukamkaribisha shetani kwenye nafasi ya Mungu.
Sasa.
Yaani hilo utakalo tulipinge sana wanadamu. Afu tuwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Sasa Mandonga amejiandaa kuwaletea Watanzania wengi furaha, lakini mwisho wa siku wa mapambano lake anakwenda Mandonga anapoteza. Katika kupoteza kwake bado Mandonga hajachoka. Yaani anawaomba samani wadau wake kwamba yeye ni mtu wa kazi na ajali kazini na anarudi kazini kwa mara nyingine tena ataonyesha kitu kingine ili watu wake wafanyaje waweze kufurahi na waweze kumsupport.
Ile kazi yake anayoitangaza katika mafanikio yake.
Sasa nadhani hapo tena umemsoma Mandonga hapo. Yaani Mandonga yeye la kwanza anadili na wananchi wake yani na watu wake.
Nimemsoma na anadili na wananchi.
Akipoteza anaomba radhi.
Yeah.
Ili wawe pamoja.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi nimekinoti hapa kutoka kwa Mandonga ni kwamba anafurahia sana kuona kwamba hata kama kitu akikipoteza, yeye anamshukuru Mungu. Anamshukuru Mungu, anamtanguliza Mungu na anamshukuru Mungu na haumii kwa sababu ya kile alichokipoteza, bali anaamini kwamba kuna wakati ataweza kushinda.
Anatambua uwepo wa Mungu. Sasa.
Sasa turejee tena katika maswali Mandonga. Umepata umaarufu mkubwa sana katika jamii kupitia majigambo yako, mtu kazi, na unahisi kwamba umaarufu wako umekuletea faida yoyote ile?
Yeah. Dai bwana Yesu, umesikia rafiki yangu anavolia? Alompiga mwenzie analia ujue. Yaani kwa Mandonga mtu kazi sio poa. Hii ndio maana nikasema duniani haijawahi tokea. Sio Marekani, sio South Africa, sio Ulaya, sio Arabuni, sio Tanzania. Mastaa wote wa Tanzania, yani wanakaa wanalala wanaota huyu Mandonga mtu kazi. Mbona kawa star sana au star alopoteza mapambano yake? Yaani mapambano yanapigwa alafu unakuwa star. Nini kinachomsababisha awe star? Na hivi naweza nikwambia hivi, yani kama mwandishi wa habari wangu au dadangu wa media hapa naongea. Yaani duniani au Tanzania hamna bondia yoyote alotokea duniani, yani duniani.
Duniani. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Duniani.
Tukisema duniani maana Amerika huko, sio Tanzania.
Duniani. Duniani sawa.
Ya, maana hii ni dunia, lakini dunia wenzetu ndio iko juu dunia.
Ndio, ndio duniani.
Tunasema siku zote duniani ni Marekani, duniani Amerika, duniani Arabuni, huko ni duniani. Hapa Tanzania panabaki Tanzania. Dunia hii ila hapa panabaki kuitwa Tanzania.
Kuitwa Tanzania.
Ya, kwa sababu hapo upandi ndege usafiri kwenda Tanzania, eti naenda zangu Dar es Salaam, Morogoro, utabaki hapa hapa.
Sasa.
Unatoka hapo unaenda Kigoma, utapanda kindege lakini katoka da huyo ana lolote. Ila ukitoka duniani mzee unatisha. Sasa hiyo hajawahi kutokea, hamna bondia alokuwa pamoja na wananchi kuanzia kwenye media mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo kama Karim Mandonga mtu kazi. Hiyo Tanzania ni mtu wa kwanza peke yangu, kwa maana nakubaliana na tukio lolote linalomkuta.
Sasa.
Sasa basi hicho kimenisababishia Mandonga mtu kazi kuwa bonge la star mmoja wa ajabu katika ulimwengu hujawahi tokea. Si umesikia mpaka ndugu yangu analia.
Sasa. Kaoneka.
Kaoneka analia. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini anakosa shukrani kwa Karim Mandonga mtu kazi.
Kwamba umemtangaza pia kwa namna moja.
Nimemtoa polini, alishakimbia ngumi. Kakimbia ngumi, alisema mimi sipigani tena ngumi kuanzia leo, pambano sipigani tena, washabiki mkiniona nipigeni. Au sio Shabani Kaoneka? Karim Mandonga yeye analijua kwamba alipigwa na Selemani Kidunda akakataa ngumi kucheza raundi ya tatu.
Okay.
Ila Mandonga mtu kazi alijitahidi kutafuta bondia aliyopotea, kamtoa mafichoni, na majigambo yangu ndio alomsababisha na yeye awe bize wa mazoezi, yuko bize mpaka akaenda kuungana na wapinzani mradi ajampige Karim Mandonga.
Kamleta ulingoni.
Na Mungu akamsaidia kweli, kampiga Karim Mandonga raundi ya 4, pambano lake likaisha. Na baada ya kumpiga Karim Mandonga mtu kazi, sasa basi Mandonga anatoka ulingoni anashuka chini, yani watu washabiki waliokuwa chini hawajamjua Shabani Kaoneka ni nani, kama alishinda kwa staili gani.
Wanamjua Mandonga.
Namjua Mandonga.
Watu wamepinga, wanakuambia tunamtaka Mandonga mtu kazi. Yaani meli kubwa, yani meli kali, wanasema kuna meli kali ambao pambano kubwa watu hawajalijua na hawajalifuatilia. Mandonga aliposhuka ulingoni watu wanaye Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi. Mandonga anatoka getini, ilibidi nizuiliwe na uongozi. Mandonga, samahani, usitoke nje.
Tulia kwanza.
Hebu ingia hata kwenye hii gari ili hao waliobakia warudi ndani waangalie pambano kubwa. Kwa sababu ya nini? Ile hamasa ambayo nilikuwa nayo nimewashibisha wale wananchi wa Tanzania wanaopenda kuangalia michezo ya ngumi. Sasa kurudi hapo, hata yeye Shabani Kaoneka sidhani kama alijua kama ameshinda. Mimi naamini hajajijua kwa sababu hamna mwananchi sasa usema Shabani Kaoneka, Shabani Kaoneka zaidi ya mimi kumpa brand.
Kwa nini?
Mimi ndo nimemtoa chochoroni.
Lakini si alitangazwa pale kwamba kashinda?
Alitangazwa, unajua kuna kutangazwa.
Alitangazwa pale ulingoni.
Tuelewane basi kwanza. Kuna kutangazwa na kukutangaza watu.
Okay.
Anakutangaza mtu mmoja tu mzee. Alafu kuna watu 1000 wanakutangaza.
Wanaokutangaza.
Kwa hiyo wewe una wewe
Yupi anakuwa bora hapo?
Bora hapo ni yule
upepo.
Na watu 1000.
aliyetangazwa na watu 1000.
Sasa mimi nimetangazwa na wananchi walioacha kazi zao, waliolipa pesa zao kuja kuangalia ndondi mule ndani.
Pambano.
Karim Mandonga na Shabani Kaoneka.
Sasa.
Yaani hao ndio walionipa hepi mimi. Ila refa mmoja aliona Mandonga kapigwa ndio akamtangaza. Jamani, kuanzia sasa hivi mshindi wetu Shabani Kaoneka. Lakini watu waliguna.
Sasa ukiachana hilo sasa ndugu yetu Mandonga. Wewe una muda gani wa kufanya mazoezi? Mpangilio wako kwa siku wa kufanya mazoezi ni upi?
Muda.
Mimi mazoezi kama mazoezi kwanza nazingatia kama hivi nilivyozingatia media yenu imenihitaji Mandonga, natumia kwa wakati, najitahidi nikaidi jambo langu lolote lile, ila nifanye kitu kwa wakati. Karim Mandonga mazoezi nafanya kama kawaida, nafanya asubuhi, nafanya mazoezi jioni. Kwa hizi siku mbili tatu niko busy asubuhi na jioni, kwa sababu mchana nakuwa na mambo mengi movement.
Okay.
Nadhani umesikia hata vilio vya ndugu yangu.
Yeah, ndio nimesikia.
Nilompiga nakuwa tajiri, mimi nilopigwa natia huruma.
Yeah. Tulikuwa nayo kilopita hapa.
Ana subira kwa Mwenyezi Mungu.
Ana subira.
Ana subira, subira vuta heri mzee.
Wow.
Ukikosa subira unafeli siku zote yani. Yaani unasema hivi, mguu wa kutoka Mtume aliuombea. Sio alikuombea mguu wako wewe unavyotoa. Yeye aliuombea mguu wa mtu yeyote yule akitoa nyumbani kuelekea sehemu fulani, yeye aliuombea uende na baraka zake, uende na heri.
Aliuombea. Okay. Ili utoke na heri. Sasa.
Kwa hiyo katika heri usikaribishe shari. Endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa heri. Mwenyezi Mungu nakushukuru, nimetoka nyumbani na kwenda kupambana, niangalizie riziki yote inayopatikana.
Sasa.
Hiko ndio kilicho sibu watu wengi. Lakini Karim Mandonga mtu kazi, yeye bado hawazi sana kwenye swala la kupoteza pambano. Mimi nawaza pambano linalokuja mbele. Mandonga anafanya nini na Watanzania wametega masikio na macho yao. Mandonga anaenda kufanya nini? Hivi.
Kwa baada ya kushindwa kwa pambano lililopita, pengine kuna ofa ambayo imekuja yote ya kufanya pambano lingine.
Ai bwana, na mapambano mpaka nayogopa mzee.
Acha we, mangapi?
Hivi kama mvua anavyokuambia.
Mangapi?
Yaani hapa haraka haraka ni kwa mwaka huu toka nilipocheza pambano la Shabani Kaoneka, sidhani kama naye ataweza kufikia grade hiyo. Na mapambano manne.
Kwa nini?
Pambano la tano namaliza mwaka mwezi wa 12 nacheza na Mkongo. Na pambano la kwanza, yani mpaka rais ananijua, Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana.
Mama Samia amenihitaji Karim Mandonga mtu kazi, mpeni pambano la kuhamasisha sensa.
Okay.
Wow.
Tarehe 21 niko uwanjani mzee hapo.
Acha bwana, wapi hiyo?
Yaani hapo nitakuwa katika leaders. Nadhani sehemu kama hiyo itakuwa imeandaliwa tamasha hilo.
Na nani unapigana?
Ya, na bondia mmoja hivi, mabondia wengine tunawahifadhi.
Wa Tanzania au wapi?
Tukiwatangaza sana ndio wao Shabani Kaoneka. Walikuwa hawajulikani, mwisho wa siku tunawapa blandi, wanakosa kutoa shukrani. Yaani shukrani ni mbaya sana kukosa kumpa mtu. Kwa hiyo wanaokuja mbele hao nitawanyima matangazo. Nitakuwa si watangazi, alafu tuone nani ataendelea kuwajua. Ushaelewa? Hilo pambano la kwanza, pambano hilo samahani kidogo nikupe vitu.
Aha.
Pambano hilo, yaani umekutana Mandonga mtu kazi, utapata vitu vingi sana.
Au sio?
Alafu Mandonga sio mtu wa kujisikia. Sijafikia wakati huo.
Uko simple.
Tupe mambo.
Yaani pambano la kwanza ni hili naenda kuhamasisha sensa.
Okay.
Sawa, ambapo pambano hili waziri mkuu mwenyewe Kassim Majaliwa kaliwekea mkono, kasema haiwezekani.
Kalitia baraka.
Akiwa bungeni anaambia pambano la sensa ama tumpe Karim Mandonga mtu kazi akahamasishe sensa.
Sasa.
Sawa, mradi tumuone pale kwenye ulingo Mandonga akiwa ana enjoy. Nikitoka hapo naenda kucheza pambano linginewe ndani ya Tanzania la pili hapa.
La pili hilo. La pili hilo.
Ya. Hilo pambano nalongelea hivi sasa hivi nabembelezwa nikasaini mzee.
Mwezi gani inakuja? Sasa hivi yani wanakubembeleza.
Hivi naitwa hapa. Zinapigwa simu mpaka napagawa.
Ah, bwana wewe.
Hivi ninavyokuelekeza yani.
Wanakubembeleza.
Hongera sana.
Na kwenda kwenye uongozi mkubwa.
Hongera sana.
Na rais wa ngumi Tanzania anajua Karim Mandonga sasa anatakiwa afanye kazi.
Rais wa ngumi Tanzania.
Rais wa Ngumi Tanzania,
Ya.
Bwana Rais wa ngumi Tanzania.
Rais si
Tanzania, rais wa ngumi Tanzania.
Unamfahamu lakini?
unamfahamu?
Ah, mzee acha baba, hilo ni hatari.
Unamjua?
Sasa maana wanasema hivi ukimtaja rais wa Jamhuri ya Muungano anabaki Mama Samia.
Ah, rais unamfahamu lakini? Aha. Aha.
Ukitaja rais wa ngumi
Sasa huyu ni rais wa ngumi.
Aha.
Tanzania, yani wa ngumi,
Aha.
Anaitwa
anaitwa Chaurembo Palaza.
Ah, bwana we.
Tukiacha huyo unamtaja huyo wa Mama Tale, from nowhere kwamba huyo mimi sijafahamiana naye, ila mimi namfahamu.
Aha.
huyo Rwakatare.
Mimi namfahamu.
Sasa Muta Rwakatare si ndo mkurugenzi wa redio pia, ndo rais
Si ndio rais mwenyewe wa hiyo shughuli yenyewe
Ya,
mwenyewe wa shughuli,
kitu.
sasa sijawahi kubahatika naye lakini
alafu ndo bosi mwenyewe wa redio hii.
sasa nashukuru kwanza nimefika katika hima yake, lakini sijawahi kuonana naye na yeye hajui mpango wa Mandonga, ila kibineti yake basi tukiondoa miongoni mwa rais, lakini rais ninamjua mimi yule pale wa ngumi ndio nilikuwa katika ofisi yake, kama ni ofisi ya mkurugenzi huyu basi ndio nilikuwa hapo na yeye.
Tena anakusikiliza sasa hivi, anakusikiliza eh.
Majadiliano ya Karim Mandonga mtu kazi nadhani sasa kayapata kama kiongozi, anajua kama Mandonga sasa kamtaja rais gani na Mandonga anahitajika kafanye nini kupitia utawala wa rais.
Bwana sawa.
Hivi Mandonga inakuwaje? Mimi kuna kitu huwa nashindwa kukielewa kwamba watu mnakuwa marafiki kama hivyo, alafu mnakaa kwenye ulingo mnaanza kupigana mpaka mnaumizana. Ile hasira inatoka wapi ya kumrushia mtu ngumi mwenzako mpaka na wewe unakupiga na unampiga unampiga unapiga, inakuwaje? Yani nini ile?
Yaani ile sio hasira.
Mpunga au?
Hakuna mtu anayekasirika baada ya hiyo ngumi.
Yaani ile sio hasira. Yaani ukisema mtu akikwambia siku zote ile ni hasira ni muongo huyo. Ile sio, yani ile sio hasira.
Kwa hata ukipigwa ukasiriki pia.
Yaani ile tunasema kauli moja hivi. Yaani umekwenda kufight maisha kwa njia ile. Kwa hiyo ulipopanda pale inatakiwa utengeneze uwezo wa kupigana. Upigane ili ukomboe Maisha yako. Kwa hiyo katika wale wawili kila mmoja anapambania pale kukomboa maisha yake. Kwa hiyo ukifeli mmoja, maisha yako utashindwa kuyakomboa. Ila katika malipo wote mnalipwa fresh, na wanaosababisha nyie muonekane mnapigana kuna makundi mawili, shabiki wa kushoto na shabiki wa kulia.
Kulia.
Hao wanasababisha shida kubwa sana mpaka wenyewe mnapigana, kwa sababu wale wanakuwa huyu anamwambia maneno yale kutoka huku, huyu anaongea maneno haya kutoka kwako. Kwa hiyo inakuwa kama kuna mvutano Simba na Yanga. Kwa hiyo mlipuko ukipatikana katikati utakuwa mlipuko babu kubwa yani.
Sasa jambo lingine Mandonga, je, kuna umri sahihi wa kuanza kucheza huo mpambano na umri sahihi wa kuacha kucheza huo mambo ya ngumi?
Yaani ngumi unatumika na mwili, na mwili unashirikiana na nafsi, unaita roho. Sasa nafsi inataka, mwili hautaki, utaweza kapigana?
Na uweze.
Ikifikia wakati huo ina maana umeisha huo.
Huwezi, huwezi, huwezi.
Ila nafsi ikitaka, mwili kuituma unatumika, unahitajika upigane.
Mm. Sasa
Kwa hata miaka 40, 50.
Yaani sosi sio miaka, yani sosi kubwa nayokupa ni hiyo. Kwa sababu fikiria, tukichukulia Michael Tyson. Michael Tyson mpaka anaacha ngumi, sio kasema nimetangaza nimeacha ngumi. Maisha tu ndio yamesababisha kwamba yeye aingie mkondo mwingine, aachane na ngumi. Lakini ngumi kwamba mwili, moyo ukitaka na mwili ukataka, unafanya mchezo wa ngumi. Ila moyo ukikataa, mwili unataka, hapo katika ngumi wewe haupo tena.
sawa, katika mchezo ambao ulipigana na Kaoneka, ile ngumi ya mwisho ambayo ilikufanya usiendelee, ilikuwa ni ngumi aina gani? Maana wewe ulikuwa ni mhusika na ilikupata na tuliona kabisa ulipepesuka na ukashindwa, yani kama ulipagawa.
Yaani
Ilikuwa ni ngumi ya aina gani ama ulijihisi vipi?
ngumi hazina namna, na ngumi aina hazina aina.
Mm. Mm.
Yaani ukisema aina ya ngumi gani, maana sio ile mkuta bondia.
Mm. Mm. Mm.
Bondia maana ulishakutwa na ngumi.
Maana tuliona ulipagawa kabisa, ni ulipagawa.
Yaani from nowhere wanakwambia hivi kwamba ukikutwa na ngumi, hiki ni kichwa mzee.
Mm. Mm.
Na kama ni kichwa kinaenda kushiriki mapambano ya ngumi.
Okay. Mm. Ndio.
Na hiki kichwa kina uvumilivu wake na kinafikia wakati na kuwa sio uvumilivu wake.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata wewe kichwa kikikuuma tu hapo unakimbilia panado. Ni nini kinatokea ndani ya kichwa?
Ni kichwa kuuma.
Yaani kichwa kikigonga tu akimbilia panado au Hedex au dawa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini kinatokea ndani ya kichwa mpaka ukimbilie dawa tatu?
Basi ndio na maumivu.
Yale maumivu, kwa nini uzuie maumivu ya
Ni ndivyo, ndio maana nikakwambia ngumi hazina aina mzee.
Mm.
Yaani ukishakutwa na maumivu makali, basi ujue mchezo ndio umekuwa hivyo.
Kwa hiyo tafsiri yake maumivu yalikuwa ni makali sana.
Yaani yanapokuwa,
Yaani lile lilikuwa ni ndonga kweli kweli.
yaani ukisema ndonga umenitaja mimi sasa ndonga mtu kazi. Ile ni ngumi. Yaani ile nilipigwa ni ngumi.
Ile ni ngumi.
Ile ilikuwa ni ngumi hatari.
Lakini ulishindwa kuendelea.
Ya kushindwa kuendelea.
Ulishindwa kuendelea kwa maana kwamba ile ilikuwa ni ndonga la ukweli.
Yaani kushindwa kuendelea pambano.
Ndonga lenyewe lenyewe.
Maana tukisema ndonga ndio maana inazidi kujiappreciate, yani maana hata wewe bondia unapigana na mimi akisikia ndonga anaona hii ina maana media nzima mbona anafuatilia sana huyo ndonga huyo.
Eh. Mm. Mm.
Ndonga ni nani duniani? Yani kimabondia, mabondia wengi duniani wanapigana ngumi, lakini hamna bondia aliwahi kuitangaza ndonga.
Ndio maana tunasema mm. Mm.
Ndonga duniani ni mimi tu, duniani. Nikisema duniani nielewe, dunia nzima unaijua wewe yani.
Mm.
Ndonga ni mimi.
Sasa izungumzie ile ngumi, ilikuwa ni ngumi aina gani?
Ya ngumi, ukishapigwa ngumi kali, yani tunasema hivi, kuisha kwa mchezo ni kwa kuzidiwa tekniki, kuzidiwa nguvu.
Mm.
Ukishapigwa ngumi ukalewa, maana ndo tayari yani kwamba ngumi imeshakuzidia.
Mm.
Huwezi kuibalance katika wakati wote. Kwa hiyo ile tayari wewe umeshapoteza pambano lako. Ndio maana ulipigwa ngumi kali na ile ngumi ilikuletea madhara kwenye mwili wako. Hiza madhara kwamba wewe labda inawezekana uliona manyota, ile mbele manyota nyota mengi, au
Kwa manyota uliyaona.
Jua kali.
ukaona kiza, au ukaona akili kama inaenda mbio, from nowhere.
Kwa manyota uliyaona.
Yaani vitu kama hivyo huwa vinamkuta bondia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikikusimulia wewe, wewe huwezi kunielewa kwa sababu sinaongelea kitu cha mdomo, wewe unakiamini vipi?
Mm. Yes. Ndio maana tunataka tuelewe.
Kama niliona magiza au manyota.
Nikikwambia kwa mfano, si ndio maana
Umenisikia? Kuna msikilizaji ambaye pia anataka kusikia kwamba ilikuwaje kwaje ile siku, maana yeye afahamu namna jinsi ambavyo ilitokea. Sasa anataka kusikia kwako.
yani iko vipi?
Mm.
Iko kitu ambacho hata msikilizaji au shabiki huwezi kumwambia kitu akakuelewa.
Mm.
Ndio maana wengine wanakimbiliaga kusemaga tu, yule alifanyia mambo ya ajabu mitishamba na nini, kumbe ni vitu ambavyo havipo. Ngumi ukishapigwa ukalewa umepoteza mwelekeo.
Okay.
Ya ndio kuna kitu fulani wanaita, kwa mfano umepigwa. Kwa sisi mabondia siwezi kuambia nililewa, sisi tunaita KO.
Mm. Mm. KO.
Ya, sasa ukishakutana na hiyo haina tena maelezo mapya.
Mm. Kitaalam, kwa namna ngumi, ile ngumi inaitwaje?
Ya aina gani yani?
Aina gani ya ngumi ambayo Kaoneka alikupiga? Kuna amba kati, sio kuna nini? Ile ni ngumi aina gani?
Mimi nimekutana na ngumi nyingi, sio ngumi moja.
No, ukiachana na hizo ngumi, ngumi ambaye alikupiga.
Yaani hizo walizonipiga Kaoneka na mimi nikiwa nashambulia ni ngumi nyingi tu. Sasa kuna ngumi gani naweza kaisimulia? Kuna ngumi hapo nadhani kwenye clip yako unaiona kwamba refa alisema hapa stop, alafu nikapigwa ngumi.
Yes. Na hapo Morogoro ndo nyumbani sasa.
Sawa? Yaani home sweet home ya Morogoro.
Ndo home yani. Ndo Morogoro hiyo.
Ushaelewa bwana?
Sawa? Yes.
Pambano linakuja la tano ambalo nacheza mwezi wa 12 tarehe 20 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, nacheza na Mkongo.
Sasa mimi nataka unithibitishie au wadau wanataka kujua umejipangaje kushinda mapambano haya yote.
Yaani kujipanga sasa hivi nimejipanga kikazi, Mandonga mtu kazi, sababu na machungu makali yani. Yaani na machungu tena amepitiliza kwa sababu nishapoteza pambano langu. Yaani sawa na nyati, wamemjeruhi, hasa anatoka ile kujeruhiwa, anakutana naye mbele kazi anayo. Kwa hiyo Mandonga anakuja hivi yani. Yaani tunakuja na sea never dry and man don't cry. Yaani mwanaume ali na bahari haikauki.
Bwana.
Bondia anakutana Karim Mandonga mbele, anapigwa ngumi kama ngoma. Yaani refa akichelewa tu anamkuta ameshakufa.
Kama ngoma.
Wacha.
Bwana, mimi nakumbuka moja kati ya tambo zako pia na ile clip iliyokuwa inazunguka ni kwamba bwana Kaoneka ni lazima afe yani.
Yaani Kaoneka sio kufa tu.
Lazima afe.
Kaoneka alikuwa anapanda mtumbwi wa Kibwengo na alikutana na bendera kwenda kuzimu mzee. Unaelewa? Ndio maana nikawaambia kabisa Watanzania, Shabani Kaoneka anatakiwa aje na jeneza lake. Sawa bwana, afu jeneza hilo alikodisha, afu namweka yeye kwenye jeneza hilo. Ushaelewa? Na ndio maana alisogea anasogea akauliza Karim Mandonga, leo imekuwaje mtumbwi wa Kibwengo mbona Shabani Kaoneka kaupanda? Nikamwambia hapana. Mtumbwi wa Kibwengo hauvushi watu mtoni.
Okay.
Shabani Kaoneka kapanda kivukoni, kipindi anavuka katika mtoni, kufika katikati kakuta maji yamekauka. Maji anatumia huku na maji yaliokuwa kule ng'ambo, katikati mtumbwi hauwezi kupita kwa sababu kuna mchanga.
Mandonga na mke?
Mimi na mke na watoto wengi tu.
Watoto wengi unamaanisha wangapi?
Baba wa familia ni watoto wengi tu.
Uko kama mchanga vile.
Yaani ni wengi, mchanga ni mwingi lakini wengi watoto wangu.
Watoto wako wasiokuwa na idadi.
Okay.
Hongera sana.
Sawa.
Una wake wangapi labda?
Mke mmoja tu.
Wengine
Yaani mke wangu kimodo kimoja tu, yani huyo nimempenda kufa kuoza yani. Mmoja tu, huyo anaitwa Catherine.
Anaitwa nani huyo? Binani huyo?
Anaitwa Catherine, ni mtoto wa Kristo, nimeenda kumbatiza, nikambadilisha dini. Sawa. Nikambadilisha dini kasilimu. Yaani baada ya kusilimu akaitwa Nuru ya Mtume Muhammad wa alayhi salam.
Okay. Akaitwa Nuru.
Yeah.
Sawa, na tuzungumzie juu ya fedha ambazo pengine unapata kupitia mapambano yako, lakini pia au ya fedha ambazo unapata kupitia matangazo. Kuna matangazo, kuna watu ambao umeingia nao mikataba ya kampuni baada ya kuvuma siku mbili tatu.
Yaani kuna kitu kimoja, mwanadamu lazima uwe na fursa, alafu lazima ujue kwamba unapotamka uwe na mipaka. Yaani hivyo lazima utakuwa ujitambue. Wanasema ukishajua mpaka wako basi unaamini ushajitambua. Mimi napenda ibaki story tu kama Mandonga kawa tajiri, alafu sio tajiri wa aina gani. Yaani story hiyo nilikuwa nimeipenda sana. Tofauti na hapo siwezi kuongea mengi.
Kwa maana kwamba hiyo mikataba haina fedha ama ni mikataba hewa ama inakuwaje?
Yaani from nowhere hata ikiwa na fedha, nitapotangaza fedha sinakaribisha ugeni mzee. Kwa nini nitengeneze vita wakati vita sijaandaa kuweka vita?
Lakini ni superstar sasa hivi.
Ya, na usupasta wangu huo huo.
Watu wanakujua.
Na ndio maana nikiwa watu wakiniona kwa mfano bana napanda pikipiki aina ya bajaji, watu wengi wanakuja wanataka kupiga picha na mimi selfie.
Okay.
Mandonga tupige picha blaza, haiwezekani. Zote sizidharau. Lakini from nowhere kama ukijua utapotangaza sana maisha yako utafikia kubaya.
Kwa hiyo hilo unaleka kapuni kidogo.
Kwa sababu mimi si ninakuwa pending hilo kwa sababu sijakuwa milionea bado.
Unaficha kidogo. Sawa, mapambano mangapi ambayo umepigana na ukapoteza?
Mapambano nilopoteza mimi nimepoteza mapambano matatu, nimepigana mapambano 12. Ila kwenye rekodi mapambano yangu yanasoma ndani ya digital, hiyo wanasema digitali. Ni mapambano 6, wakaniambia Mandongayo pambano 6 kapoteza mawili, kapoteza manne, ka draw mawili. Sijaelewa mawili hayo aina gani kwenye rekodi ambayo ya Karim Mandonga mtu kazi.
Umeshinda mapambano mangapi kwenye mapambano hayo?
Mimi mapambano yangu nimepoteza mapambano matatu, nimeshinda mapambano 7, nimesuluhu moja.
Umepoteza matatu.
Nimepoteza mapambano matatu, tena nimepoteza kwa kishindo yote, yani nimepigwa KO mzee.
Alafu ukashinda 7.
Mapambano 7.
Okay. Ni wastani mzuri.
Kwa ujumla mapambano 10 umecheza tangu uanze kuingia kwenye dunia.
Na moja bado lipo la suluhu. Mapambano 7 si ndio niloshinda? Matatu si ndio nilopigwa KO.
Okay, na kuna la slow.
Kuna pambano langu moja lipo hapo ambao ukiliangalia Mkude Mjeshi na Karim Mandonga mtu kazi.
Okay.
Nimempiga kishenzi, wameniambia suluhu.
Bwana, sasa kwa mtu ambaye labda unatamani afahamu kama mdau wa Mandonga sasa hivi kwamba unachoangalia Mpambanaji gani au mpiganaji gani wa ngumi sasa hivi ambaye unatamani, yani unamtamani kwamba yani bwana natamani yani huyu mtu niingie naye ulingoni?
Huyo niingie naye ulingoni.
Yaani na kitu kimoja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii alonigaia.
Ndio.
Sijawahi kumtamani mtu asionitamani.
Acha bwana wewe.
Yaani hilo kwanza nakuwa sana nakuwa nalihofia sana. Kwa sababu gani? Unapopenda kutamani watu ni kosa. Shabani Kaoneka sijamtamani.
Ilikuwaje kwaje?
Ni fursa tu ambazo kama wewe promoter unaambia tu bwana kuna bondia mmoja akapotea hivi na hivi, tunaweza bwana kuongea naye tukamrudisha kwenye mchezo wa ngumi. Ni vitu kama hivyo. Ila sasa walionitamani wapo mzee, wapo, afu na watamani yani usiku na mchana.
Waliokutamani wapo wanakutaka kweli kweli yani.
Yaani wapo tena hawafichiki, yani hawafichiki, wanaruka ruka.
Wazi wazi yani.
Tunawezekana tiketi ya Karim Mandonga mtu kazi nao wanayo. Mandonga kapigwa huku, inawezekana nikakutana huyo nikampiga na ngumi akaacha.
Sasa wanatamani kupigana ama kupata superstar?
Wanatamani kupigana kwenye maulingo.
Kupata ustar au kupata superstar?
Ili wapate umaarufu.
Usipasau sasa huu maarufu sasa.
Umaarufu.
Yaani huu Mama Jeni bye bye, wakae wasubiri tu. Sababu hii imetoka kwa Allah, yani moja kwa moja.
Hiyo ni nyota.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kanishushia baraka hizi. Kwa hiyo wanasema unaweza kujigamba, unaweza usijigambe, lakini Mwenyezi Mungu anajua makusudi yake.
Na usio. Okay.
Kwa maana kwa nini namfanyia huyu mtu hivi? Inawezekana alipambana sana, alikuwa mkarimu sana kama jina langu, lakini imefikia wakati Mungu anaangalia, utumsaidie naye apate mahitaji ya kula kwa urahisi kwa njia hii.
Okay.
Hivyo, ila wanaonitamani wapo. Walishachokoza, afu nikawaambia kwamba mimi Mandonga mtu kazi, yani ukinikanyaga ujue mimi namaliza. Wa kwanza huyu Mzalamu nani hayo?
Wa kwanza Dula Mbabe.
Wa kwanza huyo.
Au nani?
Asante sana.
Dula Mbabe.
Abdalla Pazi anakuwa Mzalamu mwenye maneno mengi sana, ila kakutana Karim Mandonga mtu kazi.
Abdalla Paz. Bwana we.
Yaani hawezi
Huyo anakuhitaji muda wowote.
logo zangu hawezi kupoteza. Kwa sababu gani? Mimi najua kabisa Dullah Mbabe ni bondia mkubwa, Dullah Mbabe ni professional, Dullah Mbabe ni star, tena star hamna mfano. Ila inawezekana Karim Mandonga akakutana star huyo, afu ndio ikawa nyota yake ikazidi kuipandisha juu kupitia star huyo. Ushaelewa?
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha kwamba huyo star akikutana mkono wa Mandonga, inawezekana Mandonga ndio akawa mtu mkubwa sana kuliko wa mastaa.
Okay.
Yeah.
Na kwenye lenki za Tanzania uko namba ngapi kama bondia?
Mimi renki yangu sasa hivi hapa mzee, nilishapola nyota moja, kwa hiyo sasa hivi niko renki ya chini tu, ila bondia mwenye uzito wao na ndo nipo kwenye brand ya biashara. Kwa hiyo renki unaweza ukawa nayo afu haupo katika brand ya biashara. Kwa hiyo inabidi ukae na pembeni kushoto.
Ukaa kwenye lenki lakini haupo kwenye brand ya biashara.
Ya, haupo kwenye biashara kwa sababu Dullah Mbabe pambano lake liloandaliwa hivi naongea, yani pambano liloandaliwa na mimi nacheza. Wananchi wamwambia bwana promoter, oya, pambano hili utetee watu wako wote, lakini kutokea Karim Mandonga mtu kazi, sisi utatupata.
Na kwa kazi kazi yani.
Utatupata. Ushaelewa?
Na usio.
Ndio pambano Dullah Mbabe anacheza lakini Mandonga anatamba. Pambano lote la Tanzania sasa hivi ukisema bwana Karim Mandonga yupo, wewe promoter utaokoa jahazi lako.
Mbali na ngumi kuna kitu ambacho unafanya?
Mbali na ngumi, mbali na ngumi mimi kazi zangu zilikuwa usafirishaji mzee.
Wapi?
Karim Mandonga mkoa wa Morogoro.
Msamvu.
Ukifika Msamvu yani pale ndo mimi yani katika wale maagenti wakongwe Karim Mandonga mtu kazi ndo maisha yangu yale toka kitambo sana.
Msamvu lile.
Yani toka zamani zamani kweli yani. Serikali yenyewe najua wala kuna mpiga debe mmoja yuko pale ambao yeye anahusika na usafirishaji, yani kama vile ni agenti wa magari Bukoba, Kigoma, Dodoma, Mwanza, wapi. Ndio issue zangu.
Kwa hiyo mpaka sasa unaendelea nazo hizo?
Siko na brand tena.
Brandi.
Mwanza wakati gani sasa? Kula chakula buffet sasa hivi. Yaani nakula chakula buffet. Sehemu ambazo nikifika tu nataka nifanye brand, nipewe pesa, nipewe chakula.
Sasa sawa, swala la mwisho hili, wewe ni mwana masumbwi, ni bondia sasa hivi.
Hivyo yani. Yeah.
Pengine kuna mtoto wako yote ambaye ukimwangalia kwa mbali mbali kwamba anafuata nyayo nyayo ama hakuna?
Mitoto yangu mikorofi ipo mingi.
Mingi.
Yaani mingi, nikisema mingi sio moja. Ni mingi imelisi kama kwa baba, lakini sasa baba wanasema hivi, la kuambiwa unachanganya na akili yako, unapata jibu. Mimi katika maisha yangu hamna hata mtoto wangu mmoja naweza kumshawishi nimfundishe ngumi.
Hakuna hata mmoja.
Yaani hata mmoja, yani sitaweza kukubali hilo swala, sitakuwa na uhusiano nao kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa kivita.
Kwa nini?
Kwa hiyo usimkaribishe kwenye vita mwanao, alafu kesho akaingia kwenye vita akakutana vita vigumu akaanza kuchukia wewe babake.
Okay.
Upendo huo sijauafiki. Lakini ninachoafiki mimi kikubwa mno, Mungu awasaidie wasome.
Oh yeah.
Kila mtu akishasoma baadaye elimu itamsababisha kumpa mwanga yeye anakwenda wapi, kushoto au kulia.
Kwa hiyo unamwacha yeye.
Akiingia kwenye somo yeye mwenyewe Mimi simpingi, sikienda mwenyewe. Na mimi najiongeza nikipata mdhamini fulani kanisaidia kitu fulani, labda bwana mwangalie mtoto wetu yule bwana.
Mm. Mm. Okay.
Bukta bukta viatu nini, kambi nini anafanyaje?
Mm. Mm.
Tunamsaidia na walimu tukipata kumshauri tunampelekea. Lakini yeye mwenyewe kwanza aende akaamue.
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi babake Mandonga mtu kazi mimi sijashawishiwa.
Maamuzi ya kwake. Mm.
Mimi automatically tu toka mwaka 2002 mzee.
Okay.
Moyoni kwangu zimekaa ngumu. Yaani masaa unawajua leo hawajui kupigana lini.
Mm.
Yaani masaa wa Tanzania unawajua wewe hawajui kupigana lini.
Mm. Mm. Mm.
Akiwa bondia huyu mmoja tu Francis Cheka kutoka kwa Makondeni anakuja kukutana Karim Mandonga mtu kazi, ndio akawa mwanangu.
Moja. Okay.
Mwanangu tena mwanangu kweli, lakini mwenyewe alishindwa kunisupport kunigia hata fighting moja katika maisha yangu.
Okay.
Ushaelewa?
Mm. Mm.
Lakini mimi kama mimi ngumi zimetoka rohoni kwangu.
Mm.
Yaani kwamba hiyo sishawishiwi na mtu. Na ndio maana watu wanajiuliza, hasa jamaa pambano kapigwa. Mbona jamaa hajaachia sana kama yake ndio anapiga watu.
Star.
Kumbe jinsi kilichokuwa moyoni alichonigia Mungu ni kikubwa sana mzee.
Nyota baba, nyota, au sio?
Yaani hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa. Wewe ushawahi kusikiliza nyimbo za Injili? Nyimbo za gospel hizi, Injili nini?
Za mambo ya Injili.
Nyimbo.
Nasikiliza sana Injili.
Kuna wimbo gani ambao unaupenda? Labda yani ushawahi kusikia, yani unaimbwa imbwa.
Yaani kuna kitu kimoja, hizi nyimbo bwana ziko nyingi.
Mm.
Na kusema nyimbo unaipenda bwana, nawapenda wengi sana mzee.
Mm. Mm. Mwimbaji gani labda tuseme?
Mmoja tu, mmoja tu, tunataka mmoja tu.
Mwimbaji gani tuseme?
Mmoja tu.
Tuburudike hapa kidogo.
Mmoja tu ili ufurahi ucheze.
Bwana, mmoja huyo tu, mtu mmoja bwana, huyo katika mmoja katika 10 au
Mchague mmoja.
Tumpe mmoja tu basi.
tisa inabidi wanivumilie tu.
Sasa.
Tunampa kaka yetu tu Boniface Mwaitege. Habari ya mjini yani.
Mwaitege, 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 umechaguliwa na Karim Mandonga. Kwa maana sasa Ndio.
Sema kuna kitu kimoja huwa nikiongeza kwenye media, afu kitu nilikuwa naombaga sana mnipe nafasi niweze kutoa shukrani katika maisha haya, kwa sababu Mungu anasema usisahau unapotokea.
Mm. Okay. Ndio. Sawa.
Kumbuka sana unapotokea.
Safi sana.
Bwana, mimi namshukuru sana promoter mmoja hivi. Yule promoter anaitwa Meja Semunyu.
Meja Semunyu.
Ya, huyu Meja Semunyu natoka kumshukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu amuongezee uhai, ampe nguvu kwa jinsi anavyopambana kuwapambania mabondia wa Tanzania wa nje ya nchi. Yaani Karim Mandonga, ulimwengu wa sasa hivi wa digitali, wasenge ni jua Mandonga mtu kazi bila ya Semunyu.
Na Meja Semunyu bwana anatoa mpunga kutosha tu.
Yaani achana na mpunga tu. Semunyu alisema hivi, Mandonga, mimi ndo nitakuwa na wewe, nitakupambania kwa lolote, sina masharti na wewe lolote.
Mm.
Ila nataka uonekane katika ulimwengu wa ngumi, nataka ucheze ngumi, pambana na pambana na pambana na pambana mpaka wewe mwenyewe uniambie waza ngumi sitaki.
Mhm. Okay.
Kwa kweli natoa shukrani nyingi kwa Meja Semunyu. Mungu amuongezee baraka, amuongeze nguvu, atuongezee uhai wote, na sisi mabondia wake tufike mbali. Ni hivyo tu.
Na wewe ni mwanahabari bwana huyo. Kwa hiyo ni mkongwe sana masuala ya habari haya. Meja Semunyu.
Ya.
Sasa hivi amegeukia huko sasa kufanya kukaa kama promoter kwa promoting wa kina Mandonga na wengine.
Asante sana.
Bwana sawa, huyo ni Karim Mandonga. Leo umesikia mambo kede kede kuhusiana na yeye hapa. Ni miongoni mwa mabondia ambao ni maarufu sana sasa hivi Tanzania, lakini pia mpaka na nje ya Tanzania. Ukifika Kenya sasa hivi unamfahamu Mandonga bwana.
Kabisa kabisa.
Ukienda Uganda Mandonga unamfahamu, lakini pia umaarufu wake mkubwa umekuja baada tu ya kupigwa
Mtu kazi.
Ya.
na Kaoneka. Yaani sio kupiga, kupigwa. Umeelewa? Ni jambo jipya hilo. Mtu anapigwa hapo anakuwa star. Yeye mwenyewe anasema ni nyota. Nyota hiyo tena.
Asa aliona nyota nyota ile ngumi.
Bwana nyota.
Nyota nyota kidogo, lakini katika ile nyota nyota ndo nyota yake na yenyewe ikaweza ikang'aa hapo hapo.
Ikang'aa hapo hapo. Leo na mikataba
Yaani alipata nyota kupitia ngumi.
bwana we.
Aliona nyota nyota alafu kisha ile nyota ikapaa.
Mwenzake Kaoneka analia.
Anasema wanampromoti Mandonga, alafu mimi niliyembonda Mandonga siitwi kwa tagi yoyote ile.
Na kuwaje kuwaje?
Lakini pongezi sana kwako, na tunaweza tukakwambia kwamba endelea, si ndio?
Yes.
Endelea. Sisi tunakutakia kila la heri katika mapambano yako haya mengine yaliyosalia kwa mwaka huu hapa, ili utoke kidedea, ili jina liendelee kukua zaidi.
Mm. Sasa. Mm.
Na kwa kuwa umeomba wimbo hapa wa Boni Mwaitege, mimi nakuwekea wimbo Imba Imba ili ucheze kidogo, si ndio?
Mm.
Twende kazi.